Asante sana kwa kutuongoza maombi, very powerful. Kwa kweli tunamtukuza Mungu kwa ajili yako na azidi kukutumia na kukuinua kwa kiwango ambacho yeye anataka ufike. Ninaamini Mungu waga safari yake sio fupi, ni ndefu. Basi napenda niwasalimu katika jina la Yesu wapendwa wote wanaoingia na wanaoendelea kuingia. Mungu awabariki sana. Ni nafasi nyingine tena tumepata leo kwa ajili ya Zoom, na kama kawaida Zoom tunaomba sana, mara chache sana tunakuwa na mafundisho, lakini huwaga tunataka amsha amsha, wanaolala walale na moto wa Yesu, walioamka siku yao ikawe siku ya moto. Haleluya! Ndio maana tunataka kila mtu aombe kulingana na mahali alipo. Hata kama uko kwenye daladala, umeweka earphone yako, upambana hapo hapo ulipokaa. Uko kwenye gari, uko kwenye nini, uko ofisini, Mungu akusaidie upate neema ya kupambana hata kama kimoyomoyo. Tutasoma Zaburi 24 mstari wa 7. Zaburi 24 mstari wa 7 inasema hivi: inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Tunachoenda kuangalia leo, tunaenda kuona, alafu tutaomba sana. Tunaangalia kichwa kama lango katika ulimwengu wa roho. Anasema inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ukisoma mstari wa 8 anasema ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, Bwana ya Mungu mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Mungu mwenye nguvu, Mungu hodari, Mungu hodari wa vita. Kichwa ni lango kubwa sana katika malango ya mwanadamu. Hata katika malango tuliojifunza darasa la ngapi sijui, mambo ya malango, milango ya fahamu. Unajua kwenye kichwa kuna malango yote ya fahamu, eh? Kuna macho, kuna masikio, kuna mdomo, kuna pua. Hiyo yote si milango ya fahamu tunaijua, lakini kichwani imenasa mingi, kwa sababu wanakwambia nani, ulimi una test, pua inanusa, masikio yanasikia, macho yanaona. Sasa na bado kuna akili. Hiyo milango ya fahamu, utamjuaje huyu mtu hayuko sawa? Utagundua kwamba akili yake kidogo imecheza. Kwa hiyo utagundua kwamba kichwa ni kitu ambacho kiko very very sensitive. Ndio maana unakuta hata watu wanaenda ku mashindano ya motorbike, mashindano ya baskeli, wanafunga kichwa. Watoto wadogo wanavyojifunza kuendesha baiskeli, ni vizuri mtoto wako kamvalisha kichwa kofia ile ambayo hata akianguka anavaa, ili kichwa kiwe muhimu. Yaani kichwa ni kitu kimebeba maisha ya mtu kabisa. Hakuna mtu ambaye anakatwaga kichwa afu anaishi, ila mtu anaweza akakatika mguu akaishi, akakatika mkono akaishi, akazaliwa bila miguu, akazaliwa bila mikono na akaishi, mradi kuna vitu vya muhimu vipo na vinafanya kazi. Lakini umewahi kusikia kuna mtu kazaliwa hana kichwa na akaishi? Kwanza tayari anaonekana sio mtu, kitaitwa kiwiliwili. Jamani, kiwiliwili kimezaliwa sehemu. Kwa hiyo kichwa katika ulimwengu wa roho, tumetolea mfano vitu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho kichwa ni lango kubwa sana.
Maliza, njoo kae na mtoto wako.
Na maandiko yanasema Ni lango ambalo linaruhusu mfalme wa utukufu kuingia.
Si utafute kwa unapokaa gazeti.
Haleluya! Kwa hiyo ni lango ambalo linamruhusu Mungu kuingia kwenye maisha ya mtu. Ndio maana tunaongeleaga sana ukombozi katika fahamu za mtu. Yaani ufahamu wa mtu ukikombolewa, yule mtu atamuelewa Mungu kitofauti. Yule mtu uokovu wake utakuwa wa tofauti, kwa sababu ufahamu wake umekombolewa na ukawekwa nuru. Mtu ambaye lango lake la kichwa limepata shida, Yesu kukaa kwake ni shida, na yeye kukaa kwa Yesu ni shida, kwa sababu lango lake limepata shida. Ni lango kubwa na la muhimu sana kwenye maisha ya mtu. Adui akipiga lango la kichwa, hakuna ambacho Mungu atataka kuingiza kwa huyu mtu kikapita. Hakuna kitu ambacho Mungu ataachilia kwa huyu mtu atapokea, kwa sababu ameshapigwa lango la kichwa. Kwa hiyo Mungu anapoachiliaga vitu vyake, anaviachiliaga hata kwa sauti, kwa mafundisho, kwa maombi, alafu mtu anavidaka kwa imani, lakini huyo mtu tayari atapishana hata na imani. Huyu mtu atapishana hata na kupokea kwake kutakuwa tofauti. Angalia mtu ambaye kuna vitu vimemchanganya, hata uje umhubirie hatapokea kama vile alitakiwa apokee. Haleluya! Hawezi kupokea chochote cha kimungu. Kwa hiyo tunaona hili ni tatizo kubwa sana. Usipojua kama kichwa ni lango, utaruhusu shetani achezee kichwa chako. Lakini ukigundua, utakuwa ni mtu unakifunika kichwa chako kisikumbane na mambo yoyote, kwa sababu unajua hili ni lango la mfalme wa utukufu kuingia, Bwana mwenyewe wa utukufu. Kwa hiyo ili nivipate vya Bwana, ni lazima lango langu la kichwa liwe sawa sawa. Lango langu lazima liwe na connection na huyu Mungu. Haleluya. Vinginevyo usipojua utachelewa kupata vitu vingi sana. Utachelewa kutoka mahali ulipo. Utachelewa kupata vya Mungu kwa wakati, kwa sababu ya lango lako limeshadhibitiwa. Pana vita kubwa mno sana. Ngoja nikwambie, ngoja nikusomee habari nyingine. Ngoja nikusomee kitu kingine. Zekaria sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 21. Anasema hivi: nami nikainua macho yangu nikaona, natazama pembe nne. Tazama pembe nne. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, hizi ni nini? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Jerusalem. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Wafua chuma unajua ni watu gani? Ni wale watu ambao wanachonga vyuma. Ndipo nikamuuliza hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake, lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha Pembe za mataifa walioinua pembe juu ya nchi ya Yuda ili kuwakusanya watu wake. Kuna vitu nataka tuvitumie hapa. Anasema hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Yaani hizi pembe zilikuja. Ukienda kwa hali ya kawaida au Yuda, Yerusalemu, vichwa hivi vya kawaida vya mwili vilikuwa vimeinuka. Sio wanakaa wanatembea kwa maana vichwa vimeinuka. Sio kwamba walikuwa wamezubaa wameinama hivi. Vichwa, lakini hapa inazungumziwa katika ulimwengu wa roho. Walikuwa wamedhibitiwa, wamewekewa kitu ambacho kimewadhibiti, hawana tena connection na Mungu. Wameletewa shida fulani. Maana Biblia inasema zilikuja kuwatawanya hizo pembe nne, tawanya Yuda, Yerusalemu na Israeli. Kwa hiyo hawa wafua chuma wakaja kupambana na zile pembe zilizofanya hawa watu wasiinue vichwa vyao. Haleluya. Walikuja kuziangusha na kuzifukuza, ambao waliinua wao pembe zao juu ya Yuda, ili hawa Yuda wasisubutu kuinua vichwa vyao. Hapa utaona upinzani uliopo. Kwa nini kuna shida katika lango la kichwa? Adui amejidhatiti kwamba lango la kichwa likiwa wazi, huyu mtu anabadilika maisha yake, huyu mtu anafanikiwa, hii familia inafanikiwa. Na hii imepiga kwa mtu mmoja moja, na kuna mahali pengine imepiga all the family, yani wanapigwa na vitu fulani. Ngoja nikwambie, pembe ni nguvu katika ulimwengu wa roho, ni nguvu, ni ishara ya nguvu. Kwa hiyo inategemea sasa, kama imepiga kwenye familia, kwenye ukoo, inategemea imeinua nguvu ya namna gani ikakandamiza ule familia, ili wale watu wa ile familia wasiweze kuinua vichwa vyao, mfalme wa utukufu akaingia. Wasiweze kuinua vichwa vyao, mfalme wa utukufu akaingilia kati hii familia, watu wakaoa wakaolewa. Mfalme wa utukufu asiingilie hii familia, watu wakafanikiwa. Yaani ile pembe imekandamiza nguvu fulani. Kwa hiyo unakuta kuna familia zingine zimekandamizwa na manguvu ya kichawi. Yaani hata kama wewe sio mchawi, lakini yale manguvu yanawakandamiza, yanawafanya mpite kwenye wakati mgumu, yanawafanya mpite kwenye wakati wa mateso fulani, au yanachomeka roho fulani ambayo inawaletea mataabisho, inawaletea watu. Ndio hiyo unasema unakuta hiyo familia wakiolewa wanaachika, wakioa wanaacha. Yaani kuna linguvu ambalo lipo lipembe limeinuka, linawafanya watu washindwe kufurukuta katika hali fulani, kwa sababu Mungu ndio anaachilia ndoa, anaachilia nini? Yaani hao watu ndoa yao isiwe na connection, Mungu akawaongoza, wanaletewa vita, matatizo. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kuwa na Mungu lazima awe amerelax, lazima awe na connection, atamuona Mungu. Lakini hilo lipembe linaleta shida. Ndio maana Biblia inasema hizo pembe nne kazi yao ilikuwa ni kuwatawanya, kwa hiyo kuwavuruga. Huyu anaenda huku, huyu anaenda kule, vurugu mechi, kasheshe kasheshe. Kuna watu familia hawawezi kukaa pamoja kabisa, wanaweza mpaka wakasema jamani, kuna mtu anataka kuwapatanisha, jamani, hawa watu wana ugomvi wa milele. Huyu mtu anakuja, hata awe ni mtu wa Mungu, hata awe ni mtu anamheshimu kiasi gani, lakini wakikaa kwenye kile kikao cha upatanisho, lile liroho, lile lipembe, lile linguvu, kwa sababu limeshapanga kuvuruga. Unamshangaa mtu ambaye alikuwa anakuheshimu sana, unamkaisha kwenye kikao hapo, anakujibu anavyotaka yeye. Kwa sababu gani? Sio yeye, yani kwamba hakuna muafaka. Kwa hiyo utaisolve issue kama hiyo kimwili, lakini utashangaa it doesn't work. Kwa sababu gani? Ni swala la kiroho. Haleluya. Kwa hiyo pembe, mimi kuhusu pembe, bila kujua huku kote, yani kufika huku mbali kote, nikiwa mchanga sana kiroho, niliona isha na nilikuwa najua, yani nilipata ufunuo huo nikiwa mchanga sana wa kiroho kuhusu pembe, na nilijua pembe ni power of darkness. Na ukiangalia sasa katika ulimwengu wa roho wa Mungu, pembe ilikuwa na ishara na yenyewe ya nguvu ya Mungu. Mungu anamwambia Samueli, chukua pembe na mafuta, nenda kamwanoint Daudi. Alikuwa ni, unajua shetani anaiga vya Mungu, anabadilisha kwake. Leo hii ukienda kwa waganga wa kienyeji Ukienda kwenye mambo ya traditional, watu wameshika mapembe, sio wanafanya nini. Lakini ukisoma kwenye maandiko unakuta Mungu naye alipokuwa anawaambia wana wa Israeli katika kuamsha ukuta iliko na wazee sijui wa makuhani washike pembe, sio wafanye nini, ilikuwa ina ishara yake, lakini katika ulimwengu wa roho. Lakini kuzimu na yenyewe inaitumia kwa namna yake, kwa sababu inapenda kuiga vya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona adui anatumia hiyo nguvu kuhakikisha watu ndani ya familia hawainui vichwa vyao. Anahakikisha anaachilia nguvu, wewe binafsi uinui kichwa chako, maana yake ufungue lile lango la Mungu kuingilia kati maisha yako. Anazuia. Adui anaitumia hii pembe kama kuwakandamiza watu ndani ya familia. Unakuta kuna linguvu kwenye familia la linguvu la kiganga. Kulikuwa kuna roho ya uganga huko, babu na mababu. Unakuta sasa watu wanazidi kukandamizwa na ile nguvu, hawajui. Na ile nguvu inavyowakandamiza haiwakandamizi tu kwamba kuna nguvu, mnakuta kuna roho fulani au tabia fulani zinapachikwa ndani ya familia, labda watu wanakuwa wazinzi sana, au watu wanakuwa walevi sana, au watu. Kwa hiyo Mungu hawezi kuingia mahali kama hapo, lakini yote hiyo ni lango limedhibitiwa ili mfalme wa utukufu asiingie, aweze kuachilia baraka na ushindi katika huyo familia au hicho kizazi. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine watu wanakuwa na hiyo roho, hizo roho za uvivu, roho za chuki, roho yani ni shida, ni shida, ni shida, lakini yote ni nguvu ambayo inakandamiza watu wasipate kukutana na Mungu. Inaweza saa ingine ikakandamiza sio wote, lakini ikakandamiza wale ambao walikuwa ni wa muhimu na ni msaada ndani ya familia. Mtu ambaye mlikuwa mnamtegemea ndio msaada ndani ya familia au kichwa cha familia au ndio mkubwa, lakini unakuta amekamatwa kwenye tabia fulani fulani au amekamatwa kwenye magonjwa fulani fulani, hakuna tena msaada. Haleluya. Inakuja kwa mfano wa pembe kuhakikisha inashughulikia vichwa vyote ambavyo vinahitaji kuinuka, vinaangushwa. Yaani unajitahidi ufurukute, unarudishwa. Na ndio maana ni upinzani mkubwa hata kwenye watu kuokoka, kubaki na Yesu. Mtu anaokoka, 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 baadaye ana drop down, anabakia level ile ile. Uokovu wake unakuwa watia maji tia maji. Ile nguvu inamkandamiza na mrudisha, anabaki chini, anakuwa wa kawaida. Kwa hiyo kazi ya ile nguvu kuingia kwenye familia, kupoteza hata mwelekeo wa watu. Inueni vichwa vyenu enyi malango, malango tena ya milele. Kichwa ni lango la milele mbele za Bwana, ili mfalme wa utukufu aweze kuingia. Kwa hiyo hizi pembe zinaweza zikasimamisha vitu fulani fulani kwenye familia, kuhakikisha hiyo familia haitoboi au haiendi kule Mungu anataka iende. Kwa hiyo katika kudhibiti kwao na kuzuia kwao, inaweza ikafanya kuwa na tabia ambazo hawa watu hata uwaambie habari za Yesu unajisumbua, wakajikuta ni watu wa traditional sana, ni watu wa mambo ya mila mila sana, ni watu ambao wa dini sana, yani hawataki mambo ya ukombozi na nini, lakini wamebanwa, lakini bado hawataki kitu kingine chochote. Au ndo kama nimekuambia, inaweza ikawabana wachache ambao ndio walitakiwa wawe viongozi ndani ya familia, lakini unashangaa hao labda ndio wasomi ndani ya familia, lakini unakuta wana mambo ya ajabu mpaka unasema jamani, hawa watu. Mimi nakumbuka kuna mamangu mdogo, ni mamangu mkubwa alikuwa, yani sio tumbo moja na mama yangu, lakini Alikuwa ni ndugu yake kabisa. Zamani sana, nilikuwa shule ya msingi tena mdogo nakumbuka. Yule mume wake alikuwa anafanya kazi, anasafiri safiri. Sasa yule mama mkubwa alikuwa na mdogo wake, mdogo wake tulikuwa ndo tuko naye sasa Dar es Salaam. Yule mama mkubwa alikuwa na mume wake alikuwa anasafiri sana, mara anahamia Mtwara, mara anahamia Musoma kikazi. Kwa hiyo akiwa akitoka hiyo mikoa kwenda kushifti mkoa mwingine, wanafikia nyumbani kwetu. Sasa huyo mjomba yetu ambaye ni mdogo wake na huyo mama mkubwa, sasa yeye alikuwa anafundisha, mwalimu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam zamani sana, zamani mno. Sasa wote wawili walishakufa. Sasa alikuwa ndio msomi, yani miaka hiyo ndio msomi, yani msomi msomi. Kwa hiyo familia ni kama yani ni tegemeo, kwa sababu hao wengine wote wengi wako vijijini, lakini huyu ambaye ndio msomi ndio amekamatwa kwenye ulevi, hana familia. Yani mpaka mimi nakumbuka nikiwa zile tu alikuwa na, yani ndevu zake zina vimvimvi, hana familia, ana akili vibaya mno. Yani alikuwa si upande wa nini, si mahesabu, si vitu gani, sikumbuki. Alikuwa mambo ya kompyuta kipindi hicho, kompyuta ndio yani ndio ni watu wachache wanajua. Alikuwa ana akili, lakini yeye ni pombe na wanawake. Akapataga ukimwi ule wa zamani ule, yani, lakini alikuwa ni bonge la keria, yani wanawake wote ambao tulikuwa tunatambulishwa, alafu anawabadilisha. Yani akisha kufa huyu, baada ya muda mnaletewa mwingine, mnaonyeshwa mwingine, mnamuona mwingine, na wote hakuna anayebaki. Kipindi hicho hakuna hata dawa. Yeye ndo kwa sababu alikuwa msomi na anasafiri, ndo akawa anachukua dawa. Nakumbuka baba yetu alisema anachukua dawa South Africa, ndo akawa yani yuko na amenawili, huwezi kumjua. Sasa dada yake anacholia kwamba yani huyu ndo alitakiwa awe msaada, abaki milele, asaidie na kusaidia na kusaidia, lakini hebu ona, hana familia, hana nini, yani ndio hivyo. Kwa hiyo yote hiyo ni nini? Pembe imeinuka kuhakikisha hakuna kichwa kinainuka, japokuwa na elimu na akili ya shule, lakini hana ufahamu juu ya Mungu. Ataponea wapi mtu kama huyu? Atayashindaje malango yake? Biblia inatuambia wafua chuma wamekuja kuwafukuza pamoja na kuwafanya nini? Na kuwapinga, na kuwapinga hao, na kuwapinga hao hizo pembe. Kuwafukuza na kuziangusha hizo pembe. Kwa hiyo mtu kama yule, kwa hiyo unakuta pembe inaweza ikakandamiza vichwa vya wachache ndani ya familia ambao unajua hawa ndio ambao wangekuwa msaada ndani ya hii familia. Vichwa vimezuiliwa, haviwezi kuinuka tena, haviwezi kuwa na mwelekeo, haviwezi kuwa na future yoyote. Kwa hiyo tunaingia kwenye maombi, tunaenda kuangusha na kufukuza kila pembe ambayo imeinuka juu yako au juu ya familia yako au juu ya mume wako au juu ya mtoto wako au juu ya sijui niseme nini, ndugu zako. Pembe ambayo imeinuka kuwafanya wakandamizwe na kitu fulani. Kuna roho limewakandamiza. Nimekuambia pembe ni nguvu, kuna nguvu limewakandamiza hata wasiweze kuinuka. Wakainuka wakapata ndoa, hakuna. Yani pembe limekandamiza kizazi, watoto wote wa kike, yani wanashindwa, wanajitahidi. Ndio maana ile mtu anasema jamani, apostle, najitahidi, naomba, nafunga, lakini sioni hata mwelekeo. Kuna mtu dada, binti moja ameniambia juzi, ni juzi, anaambia apostle, nimeomba, mpaka leo nimeamka nalia. Mimi wote wanaonifuata saizi kunitongoza waume za watu watupu. Lakini kwa kifupi, katika ukoo wetu wote tuliozaliwa kuanzia 90 hakuna aliyeolewa.
wala aliyeoa. Sasa hao wameangalia hiyo age yake, aulize nyuma. Kama upo unanisikia, fuatilia na wanyuma, na ukae ukijua makatazo yanatofautiana kadri ya generation inavyoenda. Walivyofungwa navyo mama yako na baba wa kipindi chao sio vitakavyofungwa navyo nyinyi. Isitoshe nyinyi ni kizazi cha tatu, sio vitakavyowafunga nyinyi. Kuna watu wengi wanasema kwao hakuna kuolewa, lakini akiangalia mama yake na baba yake wamedumu mpaka wanazeeka pamoja, wala kwanza hakuna kuachana kwenye generation. Lakini nyinyi mnaofuata sasa pale ndio kuachana, kugombana, kurushiana ngumi, kurushiana vichwa, kufanya nini. Kwa hiyo ndio maana tunavyoomba saizi, either una mtoto huna mtoto, umezaa hujazaa, umeolewa hujaolewa, usikubali maombi yote ya kupita, labda yawe special kwa ajili ya watu special, lakini yakitokea kwenye kawaida hivi, pambana, uombe uzao wako hata kabla hujaja, utenge hata kabla hujaja. Haleluya! Kwa hiyo tutaomba hivyo, alafu tutaangalia wapi pembe ilipokandamiza zaidi kwenu. Hapa tunapambana tu, tunaipiga na kuifukuza, tunaiangusha na kuifukuza. Alafu wapi iliposhikilia ndio ili tukaing'oe pale iliposhikilia. Iliposhikilia vichwa visiinuke, ili mfalme wa utukufu aingie. Kama imeshikilia ndio kwenye ulevi, kama imeshikilia kwenye nini, kama ndio hayo maroho ambayo ya kichawi ya kipepo yanatoka huko kwenye familia, ndio yanakuja kuwakandamiza, yanakandamiza afya, yanakandamiza kazi, yanakandamiza uchumi, yanakandamiza ndoa, yanakandamiza uzao. Yani tunaenda kupambana kwa sababu yanazuia lango ili Mungu asipitishe hizo baraka za ndoa, baraka za uzao, baraka za nini. Yani pasua hiyo pembe, ipige hiyo pembe, ivunje hiyo pembe, iangushe kama iko juu, imekaa juu yako. Tibua, tibua, pambana, jifungue kila nguvu ambayo imeshikilia hiyo pembe kwenye maisha yako, kila uharibifu ambao pembe umesababisha kwenye maisha yako au familia yako. Aidha umeachilia uharibifu, ukaachilia roho ya uzinzi, roho ya ulevi, roho ya hasira, uvivu, ili kuzuia mfalme wa utukufu asiingie. Kukishakuwa na shambulio la tabia kama hizo au roho kama hizo, Mungu anapita wapi? Kwa hiyo ndio maana unakuta pembe ni pembe ambayo imebeba mambo maovu, lakini kwa nia ya kukuzuieni nyinyi msiinue vichwa vyenu ili kumruhusu Mungu aingie. Ndio maana unakuta nakwambia inapenyeza roho ambazo zinamzuia Mungu. Kwa hiyo pembe kama pembe huwezi kuiona kwa macho, kwa sababu ni swala la kiroho. Kwa hiyo inazuia mfalme wa utukufu asiingie. Kwa hiyo inaweza ikapachika matabia mabaya, ikapachika maroho mabaya, ikapachika vitu vibaya, ikaachilia uzito kwenu, ikapachika mkawa watu wa roho fulani hamtaki Mungu. Kuna watu hawataki habari za Yesu kabisa, na sio Waislamu, Wakristo hawataki kusikia habari ya wokovu kabisa, ni vita na ugomvi. Haleluya. Kwa hiyo twende tukaombe kwa kumaanisha tulipige hili lilo ili lipate kuachia katika jina la Yesu. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu uliye hai, mtakatifu, mwenye nguvu na uweza, Baba, ninakuja mbele zako sawasawa na neno lako uliloliachilia majira haya. Bwana, umesema nasi neno lililo na nguvu lenye uweza, Mungu wa rehema. Ninakuja mbele zako Bwana, tunapoenda kukomboa lango letu la kichwa, Mungu wa rehema, kichwa chetu ambacho adui amezuia tusiinue vichwa, ili mfalme wa utukufu usiingie Bwana, katika jina la Yesu Kristo lenye mamlaka, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana, ni wewe Mungu uliwainua wale wafua chuma wanne ambao Mungu wa rehema waliinuka na kwenda kuzifukuza na kuziangusha zile pembe zilizotawanya wana wa Yuda, Israeli na Yerusalemu, katika jina la Yesu Kristo, ili kukuzuia wewe mfalme usiingie Bwana, katika jina lako Yesu la thamani, Mungu Mwenye nguvu na mamlaka, kwa nguvu za Roho Mtakatifu Mwokozi wangu, kwa uweza wako na mamlaka ya jina lako Baba, ninakuja mbele zako e Mungu uliye mwaminifu, nikiachilia damu ya Yesu na nguvu za Roho Mtakatifu, nikivunja na kuharibu kila nguvu zote zilizoinuka, zilizokuja kwa staili ya pembe katika maisha yangu, zinazoinuka kwa ajili ya kuleta upinzani katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninapiga hizo falme na mamlaka za kuzimu, ninapiga na kuzivunja hizo falme na mamlaka za kipepo, ninavunja na kuharibu hizo falme na mamlaka za kishetani kwa jina la Yesu Kristo. Hazina mamlaka juu yangu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu hazina mamlaka juu yangu. Kila roho iliyoinuka kinyume Bwana, kila mamlaka yote ya kipepo na kishirikina, kila mamlaka yote ya kichawi na kiganga, kila roho iliyoinuka kutoka kwenye familia imesimama kama pembe ya uovu kwa ajili ya kuzuia kichwa kisiinuke, ili mfalme wa utukufu aingie Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo ninapiga hiyo pembe, ninaipiga katika ulimwengu wa roho, ninaipiga katika ulimwengu wa roho, ninaivunja vunja na kuiangusha kwa jina la Yesu Kristo. Pembe ya kipepo, pembe ya kichawi, pembe ya kiganga, kwa moto wa Roho Mtakatifu, pokea moto wa Yesu, ungua. Pokea moto wa Roho Mtakatifu, teketea katika jina la Yesu Kristo. Pembe zote zinazotumwa kwa siri katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa nafsi, katika jina la Yesu Kristo. Ewe pembe ya kuzimu, uliyetumwa kutoka kuzimu, uliyetumwa kwenye maisha yetu, uliyetumwa kwenye familia yetu, uliyetumwa kwenye njia zetu, uliyetumwa kwa wazazi wetu, uliyetumwa kwa ndugu zetu, ili kuzuia vichwa, lango la kichwa isiwe wazi, ili mfalme wa utukufu asiingie. Pembe uliyetumwa kwa mume wangu, pembe uliyetumwa kwa watoto wangu, pembe uliyetumwa kwenye uzao wangu, kwa jina la Yesu Kristo, leo unapigwa, una mamlaka. Leo unapigwa, una mamlaka. Leo unapigwa, una mamlaka, katika jina lako Yesu Kristo. Hauna mamlaka juu yangu, hauna mamlaka juu ya watoto wangu, hauna mamlaka juu ya familia yangu, hauna mamlaka juu ya uzao wangu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe pembe uliyeinuka, hauna mamlaka kwa ajili ya kuvunja na kuharibu ndoa. Tunapiga piga hiyo pembe ya kichawi kutoka mashariki, magharibi na kusini, tunaipiga na kuipasua hiyo pembe iliyobeba zuio la uzazi kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu tunapasua pasua na kuiharibu, tunaiteketeza kwa moto katika jina lako Yesu Kristo. Omba mahali ulipo kwa kumaanisha, pambana na hizo roho zinazozuia mfalme wa utukufu asishuke wala kuzuka kwenye maisha yenu. Anazuia, amejaza umaskini, amejaza maroho na matabia ya ajabu, amezuia utukufu wa Mungu ndani ya nyumba yako, ndani ya watoto wako. Piga hizo roho za kipepo, piga hizo roho za kichawi kutoka pande zote mbili, kwa baba yako au kwa mama yako, kwenye ukoo wako, ukoo wote ule ulikooa au ulikoolewa, peleka moto wa Roho Mtakatifu, teketeza kwa moto. Rako sakaribosa rikorabasia rikorabasaka rikorabasaya, katika jina la Yesu. Mamlaka yote inayoinuka, pigwa katika ulimwengu wa roho, pigwa katika ulimwengu wa roho, pigwa katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Hakuna ufalme utakaosalia, hakuna mamlaka itakayosalia, hakuna uwezo utakaosalia. Tunapigana nao, tunapigana nao. Roho zote za kuzimu zilizoingilia maisha yako, zilizoingilia njia zako, pambana na hizo roho, pambana na hizo roho, pambana na hizo roho, pambana na hizo roho zinazoinuka kwa siri, zinazoinuka kimya kimya, zinazoinuka kwenye maisha yako, zinazoinuka kwenye njia zako. Pambana na hizo roho, hakuna kuzionea huruma. Pambana, pambana. Maandiko yanasema wafua chuma walikuja kwa ajili ya kuwafukuza na kuangusha kwa jina la Yesu, kuangusha hizo pembe. Leo Leo tunaondoa hilo pepo la ulevi, hilo pepo la uzinzi, hilo pepo la magonjwa lililokaa kwenye familia ili kuinamisha vichwa visiweze kuinuka, malango yasimjue Bwana kwa sababu ya matatizo. Matatizo yamezidi, mauchungu yamezidi, mateso yamezidi. Orakasaka orikorabasa rikorabasika, kwa jina la Yesu tunavuruga sasa, kwa damu ya Yesu. Network ya kuzimu inapigwa, inachanwachanwa, inatunguliwa kwa jina la Yesu. Tunavunja na kung'oa rakosakarabasi rikorabasaka kwa jina la Yesu Kristo. Kila walichokijenga kwa siri katika ulimwengu wa roho, katika maisha yako, katika njia zako, leo kinabomolewa, leo kinaangushwa, leo kinawekwa chini, leo kinavurugwa kwa jina la Yesu Kristo. Kazana kupambana kuomba, kazana kupambana kuomba, kazana kupambana kuomba, usikae kimya. Kazana kupambana kuomba, pambana na kila roho zinazozuia lango lako la kichwa lisiruhusu Bwana kuingilia kati. Ule upinzani katika ulimwengu wa roho, huo upinzani katika ulimwengu wa roho, huo upinzani katika ulimwengu wa roho, kemea hizo nguvu zikuachie. Utajiona unakuwa mwepesi. Kemea hizo nguvu zikuachie, kemea hizo roho zikuachie, kemea hizo roho zikuachie, zivue, vue, vue, vue hizo roho kwa damu ya Yesu Kristo zikuachie, kwa nguvu za Roho Mtakatifu zikuachie. Kila roho popote zilipokaa zikapate kuachia mwili wako, zikapigwe na tetemeko la Roho Mtakatifu, zikapigwe shoti na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Leo sikuache sasa, leo sikuachie sasa. Roho zote zinazokunyemelea, roho zote zinazokufuatafuata ili kukurudisha nyuma, ili kukurudisha chini, ili kukuweka chini, leo zipate kuporomoka, leo zipate kuporomoka, leo zipate kuporomoka. Roho za kipepo, roho za kutoka kuzimu, yamkini zinakufuatilia tangu utoto wako, lakini leo ndio mwisho, leo ndio mwisho. Haijalishi wamekaa miaka mingapi kwenye mwili wako, leo apate kukuachia, zipate shida sasa. Kama kuna vitu unasikia vinakutembea kwenye mwili, hizo ni roho kamili. Leo sikuache, leo sikuache, leo sikuache. Rakosaka rikorabasika, leo zikakuache, leo zikakuache. Hizo roho za kuzimu, hizo roho za kipepo, hizo roho za kichawi, leo zikakuache, leo zikakuache, leo zikakuachie. Achia kila kitu, achia kila kitu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia kila kitu, toka kwenye mwili, toka kwenye mgongo, toka kwenye kiuno, toka kwenye miguu, toka mgongoni, toka kichwani, toka utosini. Moto umeshashuka, moto umeshashuka. Kila mahali ni moto, kila mahali ni moto, kila mahali ni moto, kila mahali ni moto. Kazana kuomba, yes. Kazana kuomba, yes. Kazana kuomba, yes. Kila mahali ni moto. Moto uachie juu yako, uteketeze hizo pembe, uteketeze hizo roho, iteketeze huo uharibifu ambao shetani ameutuma kwenye maisha yako. Kazana kuomba, kazana kuomba, kazana kuomba. Kila uharibifu ukachomeke sasa, kila uharibifu ukachomeke sasa, ukaungue na kuteketea. Uharibifu wote ambao shetani ameupanda kwenye maisha yako, umepandwa kwa watoto wako, ombea watoto wako, choma, choma hayo mauharibifu yote. Kila pando shetani alilolipanda leo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu ling'oe kwa jina la Yesu, ling'oe kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ling'oe. Amelipanda kwa asili kwa watoto wako, amelipanda kwa asili kwa ndugu zako, amelipanda kwa asili. Leo likuachie, ling'oke, litoke ndani ya familia, ling'oe ndani ya familia na mzizi wake, litoe, halitakaa, litadumu kwa jina la Yesu. Limeleta utasa kwenye familia.
limeleta mateso kwenye familia, limeleta magonjwa kwenye familia, limeleta matatizo kwenye familia, limeleta kutoelewana ndani ya familia, limeleta ugomvi ndani ya ndoa. Piga hilo liroho, usilionee huruma. Piga hilo liroho, usilionee huruma. Aliyeliteta huko aliko apate shida. Piga hilo liroho kwa jina la Yesu. Piga hilo liroho kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Piga hilo liroho. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tunapambana Bwana wa mabwana katika jina la Yesu, maana ni wewe Bwana unasema ufalme wako Bwana unatekwa na wenye nguvu. Katika jina la Yesu tunapiga hiyo roho, piga hilo liroho, piga hilo liroho linakuchelewesha kuolewa, linakuchelewesha kuoa, linakuchelewesha kuzaa. Piga hilo liroho, piga hilo liroho, piga hilo liroho, piga hilo lipembe ambalo halitaki utukufu wa Mungu udhihirike kwenye maisha yako. Kazana kuomba, kazana kupigana, pambana, pambana. Ukiomba kiulegevu imekula kwako. Ukiomba kiulegevu utasikia shuhuda za wenzako. Pambana kuomba, hayo ni kwa faida yako. Hakuna ustaarabu kwenye kunyang'anyana. Shetani alipokuja kukunyang'anya hakukuomba, hakukuambia, hakukubembeleza, alijua hutakubali, akakunyang'anya kwa nguvu. Na wewe nyang'anya, Bwana ameachilia neema, hawezi kukuzuia. Nyang'anya, hana mamlaka. Kwa jina la Yesu, chukua vya kwako, chukua nyota yako, chukua baraka zako, chukua dokumenti yako, chukua kazi yako, chukua kila kitu chako. Rakosaka rikorabasika rikorabasaya rikorabasaka, katika jina la Yesu, chukua, chukua, chukua chochote kilichokamatwa kwenye maisha yako leo, nyang'anya leo, chukua, vuta leo, komboa vya kwako, komboa vya kwako, chukua kibali chako, rakosaka, kibali chako mbele ya mume wako, mbele ya watoto wako, mbele ya mke wako, mbele ya bosi wako. Leo chukua, pambana leo, vya kwako chukua, chukua vya kwako, chukua ndoa yako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Mungu. Komboa uchumi wako uliokuwa umetekwa, komboa biashara yako iliyokuwa imetekwa, chukua vya kwako. Kazana kuchukua ninachokiona. Ninaona kitu kikubwa. Pambana kuchukua, pambana kuchukua. Kuna vitu vimeliliziwa mbele yangu, ni vingi. Chukua vya kwako kwa jina la Yesu, chukua vya kwako kwa jina la Yesu, chukua vya kwako kwa nguvu za Mungu, chukua vya kwako. Orakasaka orikorabasia rikorabasaka, ninaona mambo ya ajabu. Chukua vya kwako. Orakasaka, mbingu imeachilia, mbingu imeachilia, mbingu imeachilia. Ninaona kama wimbi linakuja linarudisha vitu, vinatolewa baharini. Rakasaka rikorabasia rikorabasaka, kwa jina la Yesu. Shetani amelilize, shetani ameachia, shetani amerudisha. Orakasika rikorabasia. Mungu wa rehema, Mungu mwenye nguvu, kuna vitu vinaachiliwa. Kaa sana kuomba. Jesus, Jesus, Jesus. Orakasaka rabosa rikorabasika. Kazana kuomba. Komboa, rudisha, rudisha mume wako, rudisha ndoa yako, rudisha amani kwenye ndoa yako. Kazana kuomba wewe, omba vizuri, omba kama hujawahi kuomba hata siku moja. Omba, badilisha kuomba kwako. Kuomba kwako hakunifurahishe, kuomba kwako hakuniridhishe, kuomba kwako unaomba vibaya. Omba kama hujawahi kuomba, omba vya kwako virejeshwe, omba vya kwako virejeshwe. Rakosaka orikorabasaka rikorabasika rikorabasia, katika jina la Yesu. Orakasika rikoko santa rikosa rabosakaya rikorabasaka, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Mungu. Orakasaya orikorabasaka, katika jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uwezo wako Bwana, kwa neema yako iliyoko, vinarejeshwa, vinarudishwa kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Jesus, asante Bwana. Komboa mikono yako, Komboa nyayo zako, miguu yako, rako saka riko rabasi, katika jina la Yesu Kristo. Jesus, Jesus, Jesus. Komboa kwa damu ya Yesu, rako saka, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Jesus. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Yesu. Ora kasaka orikorabasika, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Jesus. Yes. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana. Riko saka ribosa, riko saka ribosa, tiko kosaka yabasa, riko ribosaya, riko rabasaka, riko ribosia, rabobo sata yabasa, riko sata ribosa. Sante Bwana, sante Mungu wetu uliye mwaminifu, sante wewe peke yako unayestahili sifa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kila nguvu iliyokaa juu ya mgongo wako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa nguvu za Roho Mtakatifu ihame sasa hivi na kukuachia kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu katika mgongo, chomoka kwa jina la Yesu Kristo, toka, huna mamlaka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Rako sakaribosa, jina la Yesu, shia huna mamlaka katika jina la Yesu. Sante Yesu, sante Bwana. Baba, tunafunga roho za malipizi na visasi kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, vyote vile Bwana vilivyorudishwa, tunavizungushia ulinzi wako kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa damu ya Yesu, havitanyang'anywa kuchukuliwa tena katika jina la Yesu, amen.